Naam. Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala nuruhu yatala'ala fil ardi wa fis samai. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam afdalul mursalina wal anbiya'i wa ala alihim wa sahbihim ma wafaqahum inda alqital yusammuna shuhada. Amma ba'd, hiyo imependekezwa tueleza habatu sauda pamoja na siki alkhilli. Kwa hakika habatu sauda si katika matunda, ni katika anwai za dawa, na hili imeshtahar, yani imeenea ulimwengu mzima kwamba ni dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya sahihi rawahu al-Bukhari an Abi Hurairah radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaikum bilhabati sauda, ilazimisheni khassa na habati sauda, fa ina fiha shifa min kulli dai, hakika ndani yake ni pozo kila maradhi, illa sam, isipokuwa mauti. Mauti hayana dawa, lakini wanazuoni wanatuambia lao mauti yana dawa, basi ukitafuna haba sauda, ukila haba sauda hufi. Lakini mauti hayana dawa. Hata mwenye Badawi radhiallahu anhu, mwenye Badawi aliwahi kunena lao mauti yana dawa, basi ingalikuwa kukandwa, na kukandwa ni dawa sana, kama mfano habati sauda. Na wewe ukiumwa na ziungo usipende kula panadoli, kandwa. Ukikandwa ni dawa. Habati sauda ni tembe tembe nyeusi nyeusi na hupatikana ardhi za Kiarabu, na hapa ukiimeza humea mayani, lakini haitambui, haitoi ile, lakini mayani humea. Kutambua ile tembe tembe haikubali. Natumai ni kwa sababu ya nini? Ya ardhi. Hadithi nyingine imepokewa na Anas radhiallahu anhu an nabii sallallahu alaihi wasallam, idha ishtaka jamu kafa min alhabati sauda, Mtume kishtakiwa na maradhi aina yote ya ziungo ya nini, akitumia habati sauda. Tena akiitumia washariba mau wa asala, akinywa na mai na asali na habati sauda. Habati sauda ni dawa ambayo kwamba imepata umaarufu ulimwenguni. Kuna zitabu za Kihindi, zitabu za Kijerumani, zitabu nyingi na ina yani kila ukizumbua upata maarifa mengi, lakini leo sisi tutaeleza kimukhtasari kulingana na nidhamu ya darasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia hadithi nyingine, alhabatu sauda fa inna fiha shifa min kulli da'i illa sam. Sasa idha akala ala riq, ukila ile haba sauda asubuhi kabla huyala kitu, yaktulu dauda, huwa minyoo. Wewe ilazimishe ukiona tabia ya minyoo, basi kula ile haba sauda kabla huyala kitu. Naweza kuitafuna, naweza ukaiponda ikawa unga ukala. Na idha akala maa al-asal, ukila ile haba sauda pamoja na asali, yakunu huwa dawa kama hiyo, qat'atil balagham, hukata balaghamu. Na sisi wazee wengi katika sisi wana tabia za balaghamu. Balaghamu ni kutoa makohozi, na saa zote wewe ukerwa kerwa, na ukilazimisha asubuhi wakati ukipiga mswaki ukaupiga na ule ulimi, hutoka ile balaghamu, huwa umepunguza nguvu. Kisha ukapata na haba sauda, huwa ile balaghamu huondoka. Warutubati alfasida, na zile rutuba mbovu zilio katika mdomo, katika mwili huondoka Ikiwa wewe utakula habati sauda. Wa adhhaba rihi almunaqida, na huondosha ile rihi ambayo kwamba imefungana katika tumbo. Maanake mwanadamu tatizo lake kubwa ni rihi, ni upepo, yani riahi. Ndio yana tuambie ukila mayai ni riahi, ukila korosho ni riahi, hata ukiona ndaa pia ni riahi. Na dalili kubwa ya mtu kuwa na riahi ni kupiga mivi pasina mipango. Wasakanat aujai dhahri wal mafasili, ukila ile habat sauda huondosha maradhi ya mgongo na maradhi ya maguu. Waweza ile habat sauda ukala pamoja na asali, na waweza mafuta yake ukasugua maguu. Na mtu akisikila miaka 50, mnafahamu maguu huwa loose, ni kaida hini. Lakini kiwa mwenyewe una tabia ya kutembea, una tabia ya kuzunguka zunguka na kula zakula zizuri zuri, maguu hayakuumi. Na haswa mishipa kwa watu, utaona watu wengi huswali kama kwamba utegea sasa sasa, ile huwa ni mishipa ya riahi imefungamana, munaqida. Sasa ukipata habati sauda ukiilazimisha ima ukaila peke yake au pamoja na asali, basi atakusaidia kwa masala hayo. Habatu sauda idha shariba maa almau alhar, utakapokuna kwa mai ya moto, umechemsha mai ya moto ukatia na haba sauda ndani yake ya unga, ukatanganya na asali, ikawa ile asali si moto, lakini mai ni moto. Asali si moto, mai ni moto. Na tumeambia ile asali itoe povu, rahwa, itoe ile povu. Ukitoa ile povu na ile asali na mai moto, ukitanganya, ukipiga, ukinwa, fatatil hasa, zijiwe za figo huotoka, huondoka, mujarab. Na hii ni mimi hasa amewahi kumfanyia mtu alikuwa anataka katika operation tarehe kadhaa, alipofanya haya akipigwa skani zijiwe hakuna. Na yeye pia zalitoka zile zijiwe, lakini hakuzitambua. Wengine hutoa puf ukakitambua, wengine humumunyika kile kijiwe, kwa sababu ile habab sauda ina nguvu kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam, min kulli dai, kila maradhi. Walmathana, na pia kuna zijiwe zingine huketi katika kibofu cha mkoyo. Maanake mkoyo, kibofu na figo ni mushtarakani. Mkoyo hutoka kwenye figo, kuna filter pale ambapo kwamba ikasafisha ikaingia kwenye kibofu, kibofu ngoja wakati wake kutoka ndo pale. Na utamwona mtu mara nyingi hawezi kuziwia mikoyo kabisa hapa na pale, basi atumie habbat sauda pamoja na maji ya moto pamoja na asali ilitolewa povu. Hasa watu wazima wana tabia hata ile taktiri albauli. Taktiri albauli ni ile kutozwa na mkoyo tono tono, na Waswahili watuambia dalili ya kisonono nsalisali bau, yani tono tono. Na Mtume inna ama adhab alqabri min albauli, ni hiyo taktiri kutoka na tono. Unaweza kukojoa wewe, baada ya kukojoa sasa huna tena, ukaenda kuswali wala sikia tono hilo tu, wala si wasiwasi, huo ni tono la hasa kulingana na umri. Sasa ndio pale ukikojoa utafanya istibra, mfahamu, ili huku ifinye finye huku utoe. Sasa unapokula asali pamoja na habat sauda na mai ya moto, matatizo kama hayo huenda yakakuondokea. Habat sauda yakhruju alhayawanati min albatni, huondosha wadudu, hata si mdudu mmoja, ukiwa utailazimishha kula habati sauda. Tena aklan wa tala ala surra, waweza ukala na ukalipaka hili tumbo hasa. Usiku kuchawe lipake na huku ule, basi asubuhi utawatoa wale minyoo. Kwa kizungu wanaitwa allworm. Utawatoa wale wadudu ambao kwamba hupata tabu katika wataka kutumia dawa za kizungu.
Tayyibu.
Habat sauda yakhruju riyahi alghalidha, huondosha ile riyahi mzito. Tena hapa masala ya riyahi takatuwafahamishe sana. Mtu akitoa riyahi ikiwa ina harufu kali asiudhike, tiba. Ni tiba.
Ukitoa riaha ikiwa haina harufu si tiba, mpaka iwe na harufu nzito huwa ni tiba, yani imetoka mahala pake imekwenda mahala pake. Sasa unapokuumia wewe maguu, mwili, mgongo, huwa ile riaha imevunda pale ndani. Sasa ikitoka wewe utaudhike usiudhike, ni kwamba imetoka mahala pake imekwenda mahala pake. Sisi pengine leo kila mayai harufu mbovu, na wewe ikiwa umeona harufu kutoka mbovu mbele za watu, toa udhuru, enda chooni, unafahamu? Kwa hakika huudhi. Na ukitoa ile harufu yako ikiwa ni mbovu, usitupe mate, miza mate ntiba.
Tayyibu.
Ile ile harufu yako iliyotoka, miza mate yako, maana lazima utasikia igae, miza mate ndio tiba.
Miza macho yako.
Utaifanya na ile nyingine ifanye iye itoke. Taib.
Ikawa ni aljafu biljafu maalim.
Ya mwindani wako ikitoka, tupa mate, sababu si yako. Yako wewe miza mate. Kwa hivyo hapo kula habati sauda, riahi kama hiyo munakida itatoka.
Tayyib.
Wa ujai sadri, na maradhi ya kifua, wasuali na kamasi, husaidia habati sauda. Kisa yadhhabu anwa alhuma albarida, homa za baridi baridi kama munia. Homa sana zingine ni moto. Mtume anena alhuma min fahi jahannam, homa katika vuke la jahannam. Fabriduha bilma'i albaridi, iburudisheni kwa mai baridi. Sasa hii ni haba sauda, ni hari, ni abisi, ni moto. Na kuna homa kama za malaria ni moto. Sasa moto kwa moto homa itapanda. Lakini unapokuwa umepata homa ya munia au homa nyingine za kamasi, flu zote ni baridi hizi. Ukiwa na yellow fever moto msafrawi, harun yabis, mfahamu.
Yellow fever.
Sasa ukipata homa kama za kamasi yao, homa za munia, basi zile ukila haba sauda itakusaidia. Lakini usishikwa na malaria ukakula habati sauda. Al-Imamu Razi atuambia hadithi za Mtume huwa zina tafsiri, huchambuliwa kiangaliwa. Kuna zingine ni umumi na kuna zingine ni khususi.
Tayyibu.
Waduhuluhu, na mafuta ya habati sauda yanfau simam, ikiwa mtu na mashikio yake hasikii sikii uzuri, atie ile mafuta ya habati sauda. Na mtu ikiwa na kamasi za siku zote au mwanao, mtie ile isaaf, utatia kwenye pua, itakwenda mpaka kwenye ubongo, kamasi kama ile itaondoka. Na ukatukua mafuta ya habati sauda na mafuta ya zaituni, ukatukua na pefu nyeupe, utaichemsha ile pefu nyeupe, yale mai yake na mai yake na mafuta ya habati soda na mafuta ya zaituni, ukapika pamoja, kisha itaondoka ile mai ya pefu nyeupe, itabakia nini? Mafuta. Basi ile yaidu shahwa, ile utapaka katika ule mwiko wako. Ikiwa ule mwiko umekosa nguvu, na ukisha kuipaka baada ya masaa mawili, ndio jenga nyumba.
Tumie maanake mwiko
Mwiko utafanya kazi yake,
Na ukiwa hukukosa nguvu, unataka mpaka kuzidisha nguvu.
utazidisha nyumba kujenga.
Tayyibu.
Warimaduhu, ukatukua sasa ile haba sauda ukaikanga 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 nyeusi, na ukaikanga itazidi kuwa nyeusi.
nyeusi.
Basi ile ukapaka kwenye makada, kwenye basili, kwa basili yako hutoka kinyama, wepaka kwa chanda hichi hichi hichi. Ukipaka hichi ni hatari, kitangia ndani. Hichi kitapaka ile hii ina khawasin, chaitwa kwa Kiarabu binswar.
Khinsar bin
Utatukua hichi utapaka, na ikiwa utampa mtu akupake ni aula zaidi. Ikiwa mako watu nyumbani utakupaka, Uko sahiba yako ambao kwamba uko naye pamoja atakupaka, maana pengine ukipaka utakuwa huioni na ukiweka kioo makuruhu.
Ndio.
Kwa hivyo ukimpata mtu akikupaka ni tiba zaidi kuliko kuipaka,
Au kwenda kwa tabibu.
bora zaidi.
Tayibu.
Kwa hivyo utapaka na ile ingine utakunwa, itakuwa ni dawa yako ya basili. Inshallah, kwa haya machache kuhusu habbat sauda, yako mengi sana, lakini kulingana na darsa tumependa kueleza haya machache.
Sasa swali kidogo.
Ni machache ya mitume
Swali. Ya haba sauda wakati ukichemsha asali, waweza pia ile ukachemsha pamoja?
Na nzito mbali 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 mbali. Asali chemshe yenyewe, toe povu, weke mbali, na ile pefu ichemshe maji yake ndo upike pamoja na mafuta ya zeti na mafuta ya habbat soda, itafanya kazi hiyo. Ikiwa tayari utapaka katika ule mwiko, mwiko utafanya kazi ya kujenga.
Siki.
Ya pili ni alkhili, siki. Siki tabia yake ni baridi,
Tayib.
ni baridi yabisi, na wengi katika watu hutukua siki ni moto, lakini kila elimu ina kaida. Mathalan, kullu jam'u muannatha, katika nahau kila jamu ni muannath.
Muannath.
Tayibu. Tayib.
Na katika fani ingine kullu mauludun ala alfitra alislam, au sio?
Yulad wa
Kullu tayrin yatiru bijanahaihi. Kwa hivyo kila kitu sasa, wa kullu barid wa kullu hamidhin barida, kila kikali baridi, ndimu mbaridi, mbirimbi mbaridi, ukwayo mbaridi, siki mbaridi, mfahamu, kila hamidh baridi.
Kwayu.
Hii ni kaida ya tiba, kila chalikuwa kikali mbaridi.
Bali.
Embe hili embe likiwa kali viti ni barid, likiwa vivu ni barid rutuba.
Tayib.
Kwa hivyo wengi wasitukue kwamba mtu akiwa na mimba usimpe siki tatoka, hakuna fikra kama hiyo.
Hiyo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, sayyidu idamukumul khilli, bwana wa zitoweo zenu alkhilli ni siki.
Sallallahu alayhi. Tayib.
Fa inna fihi manafiun kathira, yana manufaa mengi. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia naye mal idama alkhilli, bora wazitoweo ni siki.
alkhal.
Na siki takatofahamu, kuna siki ya mnazi, kuna siki ya zabibu, kuna siki ya tende, kuna siki ya tufaha apple, kuna siki ya mkoma.
Tende. Koma.
Zote hizi ni baridi, baridi, zote hizi ni baridi. Sasa kila kitu kina manufaa yake. Mathalan kama siki ya zabibu, hili ni mzuri kwa maradhi ya kensa. Au na maradhi ya namla. Namla ni mtu chanda chake kahulika tu, ipu si ipu, mara sasa wewe kula siki kwa wingi, yaudu ilaiha, hurudi kile chanda chako ya zabibu.
Lakini ya zabibu.
Mathalan siki ya tufaha ni mzuri kwa kensa. Na hii ni siku yetu ni bwana, hii ni siku yetu hii ni ya nazi ni bwana sana. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine atuambia, Allahumma barik al-khil, aliomba e Mola ibariki hii ni siki, fa innahu idama al-anbiya min qabli, hiki ndio kitoweo cha mitume kabla yangu mimi. Ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda sana siki, hata iangalie siki ina kazi gani.
Tayibu.
Qala baadhi al-hukama, baadhi ya wanazuoni atuambia istimalu al-khilli fi waqti ayami alwabai jayidin, ukitumia siki wakati kuna maradhi katika mwili ni bora. Mathalan kumeingia maradhi zipindupindu, wewe kula chakula kwa siki. Kumeingia maradhi ya mato rama, wewe kula siki. Yaani maradhi kiingia ule upepo, wewe ukitumia siki ile maradhi yatahifadhika kwa sababu umetumia siki. Siki yamfao almaida, huhifadhi ile chembe chamu, Maanake maida tuliambia kwamba hutukua mambo yote. Sasa kila siki itahifadhi ile, na pia hukimbiza ile fawaq maanake koza moyo. Ile koza moyo huwa ni riahi iko nyingi katika chembe chamu. Siki idhhab azimi tihali idha warima, siki hukimbiza maradhi ya wengo ikiwa wengo limefura. Wengo pia ufura, maanake wengo lina maradhi haipungui 40.
Yalla.
Sasa miongoni mwa maradhi makubwa katika wengo likipata athari, yani likipata kama kidonda kapasua, au mtu kupiga kisu kadara katiti tu yao, au sasa ile hubadilika lile wengo likawa usi kisa huluzi, au hufura lile wengo. Umefahamu? Sasa wewe ukitumia siki henda ikatengeza lile wengo lako ikiwa limefura. Siki idha jaala ala taami, sasa siki ukijalia katika chakula chako, kana amina min kulli illa, iwe siku kama hiyo huhifadhi kila illa ambayo kwamba ya mwili wako. Yataka wewe kila ukila utumie siki. Siki yanfau nazfi dami ljarahi, siki huziwia damu katika jeraha. Ikiwa na jeraha hutoka damu sana, tia siki pekee, damu pale pale itafanya yeye itakoma.
Takoma.
Au mtu umepigwa kisu yao jisu lile damu toka, wewe miminie siki hata kama ndro, umefahamu, damu itakoma. Siki yaktau ruafi mahma, mtu mara nyingi na tabia hutoka damu za pua zile, Waswahili hutuambia kichwa cha panya, basi pata siki unuke au itie tule, damu itafanya iye itakoma.
Chapani.
Sasa wal iktharu min akli alkhilli, ukitumia sana ile khili yanfau alfaliji, husaidia baridi kuu.
طيب.
Walakin yadhuru llauni, hudhuru, ukitumia sana pia hudhuru uso. Utamwona mtu uso wake alikuwa mweupe, sasa ameparara, amekuwa mweusi sababu hula sana siki. Na siki pia ukitumia sana sana kupita kiasi, utafanya ile nyumba idhofike kujenga. Zito hataki kiasi, khairul umuri awsatuha, ataka usitumia sana leo siki, kesho yao siki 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 siki, mara itakuwa siki haisiki.
طيب. طيب.
Siki yaktu al-ishali al-muzmina, siki huondosha ikiwa mtu ana tabia ya kuhara, na umeona nyumbani kwako kijana hara ni wewe, pata siki kikombe kunwa, itafunga choo tena mujarrab.
طيب.
Kwa hivyo wewe ikiwa una dhiki na daktari ni mbali, tabibu ni mbali, piga siki kiasi ya kumwona tabibu au daktari. Siki ukiwa utaipika na sukari, siki ikiwa utaipika na sukari ukatanganya na mawaridi, maua maulidi haya ukatanganya, basi tufiat al-bukhari al-muzmina, huondosha bukhari ya kuendelea.
طيب.
Hata mwenye presha unafahamu, ukiwa na sukari usitie, maanake athari ya mwenye sukari mtu asikuadai ni kula sukari, zingine zote kula starch nini haina neno, athari ni kula sukari ndio kiwango uovu wake.
Uovu wake.
Lakini ukila dawa hata za kutoka Ujerumani na ile hali wewe una sukari ukapona matembe, utaihadaa nafsi yako. Siku utakapokufanya jeraha guu litakuwa leusi, utakatwa. Hakuna hili wala hili au wala lile.
Hii. Taibu.
Sasa ukiwa wataka badala ya kutia sukari, tia asali, tia asali na maua maulidi na siki, pika, kisa basi itafanya kazi kuondosha zile bukhari ulionazo.
Tutakuendelea. طيب.
Ukitukua mafuta ya almond, almond ni mafuta ya loza, ukatukua na mafuta ya habasoda ukatanganya, basi utakapokunwa yote weza ukanwa. Ukiwa na tabia pumzi kwenda hapa na pale huchoka, husaidia, au kupanda mlima kidogo una tabia huondosha. Mafuta ya habasoda na mafuta ya loza
طيب kutanganya siki au?
utatanganya na siku taib.
Naweza kaipika ile siki, kabakia siki kaondoka, kabakia ile mafuta, husaidia.
طيب.
Siki yakhruju sumumi alqitala, siki huondosha sumu ya kuua. Mathalan wewe umekula kama mafuta ya Ulaya, umekunywa jiki kabla ya hospitali, mpe kopo la siki. Ile siki na ile jiki itakwenda kupigana, itakuwa kun fayakun, moja kwa moja.
Ufahamu wako moyo.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ad-dawa'u mardhakum fi aqiqi ardhikum, dawa maradhi yenu katika ile ardhi yenu.
Wale.
Kwenda India na Moshi ni kutaka tu kwenda kutembea, zote ziko hapa, zote ziko hapa. Arafahu man arafahu wa jahilahu man jahilahu, ayuwao ayuwa, asayuwa hayui haisi.
Lakini siki kuna nyingine ni kali, kuna nyingine ni baridi, tabia ni mwana.
Zote mmoya, zote mmoya.
طيب.
Tembo tabia yake ni tofauti. Tembo lile lile kisa tutakhidhu khalla, alkhamru tutakhidhu khalla. Lile tembo kwanza tabia yake ni hari rutba, lakini tutakhidhu khalla ikiwa siku ni barid yabisa. Sasa walistinjau bihima, na ukatamba ukatukua mai ukatia na siki ukatanganya mai gilasi mai kopo na siki kopo ukatanganya ukatamba, yanfaul bawasiri, husaidia basili hukimbia kwa ile sababu ya siki.
Si ni riziki ya Mwenyezi Mungu, lakini
Riziki ya Mwenyezi Mungu fanya utakalo, ajabu hutambii nayo riziki tena Zamzamu, jamaa ufanyia sura watakalo,
hii maisha riziki na Zamzamu. Kuna siki ya Zamzamu.
ufahamu.
طيب.
Kwa hivyo utatukua siki. Siki ni katika riziki ya Mwenyezi Mungu, na mai huwa ni rizqani, yarzuqu fihi ma rizqa wa yuhayyu bihi.
Riziki kubwa.
Sasa utatukua ile kisa utaitambia katika ile basili yako, ikiwa ni ya damu, ikiwa ni ya kinyama, itapotea.
طيب.
Ya kumalizia, alkhilu izalati tihali wal yurqani, siki huondosha maradhi ya wengo na maradhi ya yellow fever. Yellow fever ukiwa mtu unao akithirisha kula siki. Tena ile siki unaweza kaipika kwa nyama safi, nyama safi ya ng'ombe, steak isokuwa na mafuta, ukaipika ile mpaka ikashikana, mai yake ni siki tu ile nyama. Basi ile kama kijana hapendi kula, ukimpa ile nyama hutia shahwa ya kupenda kula, na ikiona maradhi ya yellow fever, yellow fever itaondoka. Haya ndio machache katika siki.
Siki samaki na siki.
Samaki na siki bora zaidi, haswa lile jito la tewa au la shogo au la cheusi. Ukila ukatia na siki na kitunguu kidogo, basi wewe utajenga jumba ghurafum mabniya, tena nyumba ya ghorofa hiyo yu kwa yu. Ndio utaona baadhi ya walioko visiwani, baadhi ya kabila fulani apenda mno majitwa, kwa sababu ina siri ya kujenga nyumba.
طيب. طيب.
Ina siri sana kujenga nyumba.
Kwa hiyo ustadhi, ile siki ukitumia kwa kula na samaki, hata ukijenga nyumba kwa kusimama haina shida.
Utasali kwenye kiti tu. Inshallah Mwenyezi Mungu naam.
Tuwekee na hii faida ya tewa, maanake alikuwa ya Mwarabu wengine wafanya wazimu hapo zaingia tewa. Sasa tuishi huko nini?
Inshallah wakati kesho inshallah tutaingia masala ya zitoweo, tutaeleza nyama na tewa na pande wa ndege nyuni.
Na afwan, ni mtu gani ambao hudhuriwa na siki, mwenye maradhi gani ambao siki humdhuru?
Naam, naam. Almahzulin almashaikhi, wale watu wazima aliopita miaka 60, wale si uzuri kutumia, walioemewa waenda kwa masimbo simbo, mfahamu.
Walio zitini zitini.
Kusali kwa isiti si sababu.
Si sababu, lakini mtu ambao kwamba haenda kwa simbo, mtu mzima, mmefahamu, humdhuru. Na mtu ambao kwamba yeye una udhaifu wa kujenga nyumba, siki aiyate, ikiwa una udhaifu, kwa sababu kuna hapa kuna neno nimesahau. Ukiwa ni mtu mzima na nyumba hujenga pengine kwa mwezi mara moja au kwa miezi miwili, basi siki iyate, kwa sababu yuqallilu lmani, kufanya machache yale mai. Na ukitaka kujenga nyumba ni mai, udongo ni mai. Sasa ikiwa wewe una siki ukawafanya ile mai ni kidogo, nyumba huwezi kujenga, wala mwiko hausimami mahala pake.
Sasa
Kwa hivyo na wadhuru na leo wazee wazee.
طيب
Naam.
Wanauliza hii kitunguu ustadh, kina faida gani? Maanake tukitumia sana majumbani, kitunguu.
Inshallah tutaipangia. Wajua somo taswihu kuna zingi sana, zingi za kueleza, lakini siku chache ni sita. Ndio wale wakapenda tuingie kwenye marudio, wengine wakapenda tutoe makaseti. Sasa kama moya mfadhili Hassan al-Baiti uko tayari yeye kulifanya litakalo, bora watu wafaidike. Ameniambia kwa kauli yake tena mushafaha, si kwa simu. Anaambia bwana, mimi nimefaidika na matajiri zangu wamefaidika, kwa hivyo tutaka kaseti hasa kama wanavyotoa wengine kina za kidini, yani za kiaqida, kina Athman Maalim, kina Azuddin, kina Al-Ustadh Muhammad, na zitoweke za tiba namna hiyo, tutafurahi sana.
Yani tupeleke na za tiba. Sawa sawa.
Kwa hivyo hapo ndo tutangie kwenye zitunguu, kina thaumu, mfahamu, kina zitakwe, makoma, zikonokono, kila kitu tutangia inshallah.